Ya madaktari kutoka taasisi ya mifupa Hospitali ya Taifa Muhimbili MOI imetoa wito kwa wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kuwapeleka watoto hao kupatiwa matibabu. Kaimu mkurugenzi wa MOI Dr. Othman Kiloloma amesema timu ya madaktari 10 watatoa matibabu katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Mara. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa na Levina Kateule.
Msafara wa wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya mifupa MOI, wakiwa katika harakati za kuanza safari ya kwenda katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Mara kwa ajili ya zoezi la upasuaji wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya mifupa MOI, Dr. Othman Kiloloma, amesema zoezi hilo litasaidia wazazi ambao walikuwa wakitafuta huduma hiyo jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunapopita mikoani tunajifunza mengi kwamba kuna watoto waliofichwa ndani, kuna walioenda kwa waganga wa kienyeji, kuna wale wanaoshindwa kufika mahospitalini. Tiba hii mtoto akitibiwa kabla mapema anapona kabisa, na mtoto huyu hawezi, anakuwa mtu wa kawaida, wala hatakuwa na tatizo la mtindio wa ubongo au kufariki, kwa sababu usipomtibu anafariki au anapata mtindio wa ubongo.
Kwa upande wake, afisa habari wa GSM Foundation Halfan Kiwamba amewataka viongozi wa mikoa na wilaya kuwashawishi wananchi kujitokeza katika zoezi la upasuaji wa watoto wenye tatizo hilo.
Tuwasaidie Watanzania wenzetu ambao wana matatizo haya. Tukishirikiana na nyinyi nafikiri tunaweza tukapata namba kubwa. Tunaposafiri tukipata namba ndogo inakuwa haipendezi na tunakuwa tujafikia hilo lengo. Lengo letu sisi ni kuwasaidia Watanzania ambao wana matatizo yao, na tunaamini wako wengi, isipokuwa tu awareness yao inakuwa ndogo, lakini kupitia nyinyi nafikiri tunaweza tukafanikisha zoezi hili la kuwarudishia furaha watoto hawa na familia zao.
Zaidi ya watoto 4,000 kila mwaka huzaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, lakini wanaopelekwa kwa ajili ya matibabu ni watoto 500 tu. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.